Ilinichukua muda mrefu sana kutafakari na kutafsiri nini historia ya Michael Jackson. Nikikumbuka Billie Jean na historia yake, nikikumbuka Thriller na historia yake, nabaki namkumbuka nguli wa muziki kuwahi kutokea katika historia ya dunia, Michael Jackson. Tarehe aliyozaliwa ilikuwa 29 ya Agosti mwaka 1958, akiwa ni mtoto wa 8 kati ya watoto 10 wa mzee Joe Jackson na Katherine Jackson. Alikuwa na madada watatu ambao ni Rebbie, Latoya na Janet, huku kaka zake wakiwa ni Jackie, Tito, Jermaine, Marlon, Randy na ndugu yake mwingine aliyeitwa Brandon aliyefariki muda mfupi tu baada ya kuweza kuzaliwa. Yeye alianza kuimba akiwa ana umri wa miaka 5 akiwa na kundi la Jackson 5. Kundi lilikuwa ni kundi la kifamilia kwani waimbaji wote katika kundi hilo walikuwa ni ndugu zake, ndugu wa damu. Kundi hilo lilifanya vizuri sana huko nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Jackson hakuwa na mahusiano mazuri na baba yake Joe Joseph Jackson. Aliwahi kusema kuwa alikuwa na kawaida ya kumchapa sana kipindi akiwa mtoto, na Michael aliwahi kulalamika kuwa baba yake alikuwa akimnyanyasa kwa kumpiga hasa wakati wa rihaso, ingawa aliwahi kukiri kuwa baba yake alichangia kwa kiasi kikubwa sana kwa yeye kuyapata mafanikio. Mwaka 1968 Bobby Tyler na Zevon Carver waligundua kundi la Jackson 5, ambapo kundi hilo likasaini na Motown Record na walifanikiwa kurekodi ngoma zilizotisha sana enzi hizo kama vile ngoma ya ABC, I Want You Back, I'll Be There na nyinginezo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri. Walirekodi album 14 na Motown na Michael aliweza kurekodi albamu 4 akiwa peke yake. Jackson 5 walikaa na Motown mpaka ilipofika mwaka 1976 ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii na baada ya hapo wakaenda kusign na Epic, na kundi hilo likabadilisha jina rasmi kutoka Jackson 5 na kujiita Jacksons. Na wakaweza kurekodi album 6 kutokea mwaka 1976 mpaka mwaka 1984. Ilipofika mwaka 1977, Michael alikutana na mtayarishaji maarufu sana wa mziki kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Quincy Jones chini ya Epic Record. Akaweza kurekodi albamu inayoitwa Off the Wall ambayo ilifanya vizuri sana katika chati za huko nchini Marekani. Mwaka 1982 Wacko Jacko akaweza kurelease album ambayo inasemekana ni album ambayo imeuza sana kuliko albamu yoyote ile kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Albamu hii inaitwa Thriller. Ndani ya albamu hii kulikuwa na single 7 ambazo zilihiti sana duniani, zilihiti dunia nzima. Albamu hii iliuza kopi milioni 50 dunia nzima. Alifanya kazi na the best producers na directors na kufanikiwa kutengeneza music video ya Thriller ambayo mpaka leo bajeti yake ya kuweza kuitengeneza video hiyo haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote yule duniani. Mwaka 1984 Wacko Jacko akavunja rekodi ya kutunukiwa tuzo 8 za Grammy ndani ya usiku mmoja. Tuzo hizo zilitokana na albamu yake ya Thriller na kitabu kilichokuwa kinaitwa T Storybook. Tarehe 9 Disemba ya mwaka 1984 katika konseti ya mwisho ya Jackson 5 iliyoitwa Jackson Victory Tour, Wacko Jacko akatangaza kuwa anajitoa kutoka kundi hilo na atakuwa anafanya kazi zake binafsi. Sio kesi, maisha yakasonga. Ilipofika 1987, Michael Jackson akaweza kurelease albamu yake iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wake duniani nzima, albamu iliyoitwa Bad, na kuvunja rekodi ya tour za msanii mmoja mmoja, yaani solo artist kwa kipindi hicho, kwani show zake zilikuwa zikihudhuriwa na malaki ya watu kila nchi aliyokuwa akikanyaga. Mwaka 1988 Michael Jackson kwa mara ya kwanza aliandika autobiography, yani kitabu ambacho alizungumzia maisha yake Kutoka utotoni na kazi yake ya muziki. Autobiography hiyo iliitwa Moonwalk. Mwishoni mwa miaka ya 80, Michael Jackson alitajwa kama msanii wa decade kutokana na mafanikio makubwa aliyoyapata katika albamu zake za Thriller pamoja na Bad. Ilipofika mwaka 1991, Michael Jackson alisaini mkataba na kampuni ya Sony Music, ambapo inasemekana ni mkataba mkubwa kuwahi kusainiwa na mwanamuziki enzi hizo. Michael Jackson akavunja rekodi. Michael akatoa albamu yake ya nne iliyoitwa Dangerous. Ilipofika mwaka 1992 akaanza kupiga tua tena, na safari hii akazungukia nchi ambazo hazikuwahi kutembelewa na wanamuziki, hasa mwanamuziki yoyote yule wa pop pamoja na rock, ambapo pia aliunda foundation ya kusaidia watoto maskini dunia nzima iliyoitwa Heal the World Foundation, ambapo safari hii alifika mpaka nchini Tanzania. Kama mnakumbuka, jamaa alifikia katika hoteli ya Kilimanjaro huko jijini Dar es Salaam. Mwaka 1994 Michael Jackson alifanikiwa kuoa na alimuoa Lisa Marie Presley, mtoto wa Elvis Presley, na ndoa yao ilidumu kwa miezi 19 tu na baadaye wakaweza kutalakiana mwaka 1996. Mwaka 1995 Michael Jackson aliweza kuachia double album ambayo aliita History. Nusu ya albamu hii kulikuwa na ngoma mpya na nusu iliyobaki ilikuwa ni greatest hits pekee. Mwaka 1996 alioa kwa mara ya pili, na safari hii alibahatika kumuoa binti aliyekuwa anaitwa Debbie Rowe ambaye alikuwa ni nurse na alikutana na Michael Jackson katika hospitali aliyokuwa akifanyia kazi. Debbie inasemekana waliweza kukutana na Michael Jackson kipindi ambacho alienda kutibiwa ngozi. Si unafahamu kwamba Michael Jackson alikuwa na ugonjwa unaoitwa vitiligo. Sasa pamoja wakaweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Paris na Prince Michael. Mwaka 1997 Michael Jackson akaweza kuachia remix ya album aliyoita Blood on the Dance Floor. Mwaka 2001 Michael Jackson akaweza kusherehekea miaka 30 ya kufanya kazi kama solo artist, yani msanii wa kujitegemea, na alipiga show jijini New York na wasanii kibao wa kizazi kipya ambao waliweza kurudia kuimba ngoma zake live. Wasanii hao ni pamoja na Shaggy, Whitney Houston, Destiny Child, Usher Raymond na wengine kibao sana. Mwaka 2001 Michael Jackson alitoa album nyingine ambayo iliitwa Invincible. Ndani yake kulikuwa na single kama You Rock My World pamoja na Cry. 2003 Michael akaachia single mpya ambayo ni One More Chance. 2009 March Michael Jackson akatangaza comeback tour ambayo ilitakiwa kupigwa huko Arena jijini London. Mwezi wa saba ndiyo tour iliyoweza kupangiliwa ambayo wengi waliamini itakuwa ni tour ya kihistoria. Ilipanga kupigwa tour hiyo kwa siku 10 tu, lakini wadau wakataka aongeze siku hadi siku 50 za tour. Zaidi ya tiketi 750,000 ziliweza kuuzwa, na tiketi zote ziliweza kuuzwa dakika chache tu baada ya kutoa tangazo lake la tour hiyo. Tarehe 25 mshumaa ukazimika ghafla kwa ugonjwa ambao kitaalam unajulikana kama cardiac arrest. Familia ya Michael Jackson ilitangaza kuwa the greatest singer of all time amefariki dunia. Ikawa ndio mwisho wa Michael Jackson. Kupitia historia ya Michael Jackson kuna mengi sana ya kujifunza. Michael Jackson alikuwa ni binadamu mwenye ndoto nyingi sana, lakini ndoto zake kuu mbili ilikuwa kwanza, alikuwa anatamani sana kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani wa pop, lakini pili, kuishi miaka 150 baada ya kufanikisha ndoto yake ya kwanza kwa ufanisi mkubwa tu akiwa ana miaka 25, aliamua kuanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo kwa wakati huo ilikuwa ndiyo takwa lake kubwa, ili aweze kuishi miaka 150, yani karne moja na nusu. Aliamua kufanya mambo yafuatayo. Aliajiri madaktari binafsi 12 wa kumchunguza mwili wake wote kuanzia nywele hadi kucha kila siku.
Ilikuwa ni lazima chakula chake kipitie maabara kupimwa kabla hajala. Aliajiri wataalam 15 kufuatilia mazoezi, kazi na kila jambo aliloweza kulifanya kila siku. Aliweza kutengeneza kitanda maalum kilichokuwa na uwezo wa kufanya regulation ya hewa. Watu 50 waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama angepata dharura yoyote ile. Aliwalisha watu hao, aliwatunza na kuwalipa mshahara kila mwezi kwa kazi hiyo ambayo waliweza kuandaliwa. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uhakika wa kuishi karne moja na nusu bila mashaka yoyote yale. Lakini Juni 25 mwaka 2009, akiwa na miaka 50 tu, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefikia mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 haikuweza kuzuia pumzi yake isiondoke. Wale watu wa 50 waliowekwa standby kumpa viungo hawakuweza kumsaidia. Akazima ghafla kama taa ya umeme iliyoishiwa luku. Pamoja na juhudi za madaktari wengine wengi kutokea California na Los Angeles hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua unyayo wake bila ushauri na ruhusa ya madaktari, akawa akafika mwisho bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Safari ya mwisho ya Michael Jackson iliweza kushuhudiwa moja kwa moja na zaidi ya watu milioni 3, rekodi ambayo haijavunjwa hadi sasa. Michael ndiye mtu aliyepata kuagwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia tangu enzi za Pontio Pilato. Siku aliyofariki, mitandao mikubwa ya Wikipedia, Twitter, Yahoo, Messenger iliweza kuelemewa na mzigo wa watumiaji waliokuwa wakisaka taarifa za kifo hiki. Mitandao hiyo ikaacha kufanya kazi. Google pia ilivunja historia ya matumizi yake kwa siku ile. Michael Jackson alitaka kupambana na kifo lakini hakuweza hata kufikia nusu ya umri aliyopenda kuishi. Mtu aliyekuwa na uwezo wa kufanya lolote ili aweze kuishi umri autakao, lakini alizima kama mshumaa. Biblia inasema, yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Hakuna. Hiyo utaipata katika Mathayo 6:27, ambapo kuna funzo na imani utakuwa umelipata kupitia historia ya Michael Jackson. Ikiwa hatuwezi kuongeza hata kimo chetu, basi hatuwezi kufanya lolote kuhusu hatima ya maisha yetu. Jifunze kumtegemea Mungu maishani mwako na katika mambo yako yote kuliko kuzitegemea akili zako wewe mwenyewe. Michael Jackson alifanya yote yaliyowezekana ili aishi miaka 150, lakini hakufika hata nusu ya umri huo. Yote hayo aliyafanya akitumia akili yake mwenyewe na akili za madaktari wake, lakini alisahau kwamba Mungu ndiyo kila kitu. Isifike mahali ukamsahau Mungu. Unapaswa kumkumbuka kuwa hatima ya maisha yetu ipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Jifunze kumtegemea yeye pekee na pia ishi kwa upendo na kila mtu katika hii dunia. Hatuna mji unaodumu, bali sote tunatafuta mbingu ambayo tunaamini ndiyo salama. Ishi kwa imani, ishi kwa amani na watu bila kumbagua huyu ni nani, yule ni nani. Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Hiyo utaipata katika Ayubu 14:1. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na habari zote ambazo kila siku tutakuwa tunakuletea hapa hapa Bongo Star Media.